Habari Walid, nafurahi kukuona. Vizuri kukutana na wewe. Habari, jina langu ni Karen. Nafurahi kukutana na wewe. Tutakachofanya ni kwenda kwa ile chumba, kwa hivyo mnifuate.
Tutaenda chumbani, hivyo mfuate tafadhali.
Njoo ndani, asante, karibu uketi. Karibuni nyote. Jina langu ni Karen. Kwa niaba ya idara ya huduma ya kiutu ya Centrelink, tungependa kuwakaribisha sana. Lengo letu ni kufanya kila kitu kiwe rahisi kama iwezekanavyo. Tumewaleta hapa leo kuwaeleza kuhusu Centrelink na ofisi ya Australian Taxation Office ni nini, na pia Medicare ni nini.
Tunafahamu kwamba mlikuwa na safari ndefu na bado mna uchovu.
Kwa hivyo nilichoweka mbele yenu ni kadi ya mfano. Kwa hivyo ni mfano halisi ya vile kadi itakavyokuwa. Baada ya kumaliza kuandikisha makaratasi leo, mtapewa mojawapo wa makaratasi haya. Hii inaitwa kadi ya Medicare. Mtapewa pia kadi ya benki ama kadi ya ATM. Hii itakuja baadaye kupitia posta na hii itatoka ofisi ya Australian Taxation Office.
Any questions so far?
Kuna swali lolote ambalo mngependa kuuliza?
بصراحة لا يعني بس احنا يعني للمدى الطويل يعني نحب
Hapana kwa sasa. Lakini kwa minajili ya muda mrefu, tungependa serikali ya Australia iendelee kutusaidia.
استراليا يعني ما انت تقدمها هلا أو تتركنا بعدين.
Tunashukuru balozi wa Australia na serikali ya Australia kwa kutukaribisha.
إحنا دائما يعني نشكر السفارة الدولة الاسترالية يعني اللي استقبلتنا وهذه، واللي وان شاء الله يعني دائما دائما تتواصل معنا وتهتم بامورنا واوضاعنا وبهذا الشيء.
Na tunatumai itaendelea kuwasiliana nasi.
Kwa hakika ndiyo, na hilo ndilo moja ya faida za Centrelink. Na kitu ambacho ninajivunia ni kwamba haya hayatakomea baada ya leo, na kwamba sio mimi tu nitakayewapa msaada, lakini mtasaidiwa na mtu yeyote katika ofisi zozote za Centrelink. Kwa kuja ofisini na kuwasiliana, huduma zitatolewa kwenu. Nitakachofanya sasa ni kuwapa makaratasi na kisha tutayapitia na kuwaelezea yanahusu nini, na kisha mtaweka sahihi. Kwa hivyo tunachoanza nacho ni kilichopo juu ya makaratasi ni kwamba unahitaji mkalimani wa lugha ya Kiarabu. Hii ni huduma ya bure inayotolewa kwako. Kinachofuata ni namba yako ya kumbukumbu ya Centrelink, jina lako, tarehe yako ya kuzaliwa na nchi uliyozaliwa. Umekuja hapa Australia tarehe 23 jana. Na kisha ukisonga mbele ni majina ya watoto wako. Kwa sababu ni fomu ya Centrelink, tuna kumbukumbu za watoto chini ya malipo ya Nur. Tunafanya hivi kwa sababu tunamtambua mama kama ndiye anayewajibu wa watoto. Kwa hivyo tunaweka maelezo za watoto chini ya maelezo ya mama. Asanteni sana. Sawa sawa. Kwa hivyo tumekamilisha fomu ya kwanza.
Anakufikiria kwa sababu una ImmiCard. Kwa hiyo ataenda kutoa nakala moja ajili yao kwa ajili ya Centrelink na nyingine kwa ajili ya benki. Bwana Troy ambaye anatoka benki ataongea nanyi ili muweze kufungua akaunti na kujaza makaratasi yote.
Nimefungua akaunti ya benki kwa ajili yenu. Sasa naenda kupitia ada na tozo zinazoambatana. Kwa hiyo akaunti ambayo nimewafungulia haina ada ya mwezi, na ukizingatia unatumia kadi yetu kutoa pesa katika ATM yetu ama matawi. Hutakiwi kutozwa ada ya akaunti, sawa? Utapokea Mastercard ya makato na utapokea hiyo kama unaweza kurudi kwenye tawi ukiwa na kitambulisho, tunaweza kukihusisha kwa ajili yako na kisha ukachukua namba ya siri mwenyewe.
Hello everyone and welcome. How was your first night on the Gold Coast?
Hello, habari zenu? Siku yenu ya kwanza ilikuwaje hapa Gold Coast?
Tumewasili salama. Watoto wana amani, hakuna matatizo.
Walisinzia vizuri, walipumzika safi, kila mmoja yuko sawa.
Vizuri. Leo tutazoezana mambo muhimu katika eneo hili. Hivyo mtaona vitu kama maduka makubwa ya kufanya manunuzi ambapo mnaweza kununua vyakula vyenu. Mtapelekwa benki, kwenye ofisi za posta mnapoweza kulipa bili zenyu na kutuma barua. Kwenye shirika la habari mnaweza kupata Go Card ambayo ni hadi mnatumia kwenye basi na tram.
Kuna aina mbili za maduka, kuna maduka makubwa kama vile store za vyakula na kuna maduka madogo. Unaweza kupata Go Card kwa ajili ya usafiri.
Nawatakia siku njema yenye furaha ili muweze kuazima vitabu na pia daftarini ambapo mnaweza kupanga kuonana na daktari. Akram pia atawaelekeza mambo kuhusu usalama wa barabarani pamoja nanyi ili muweze kujua namna ya kukatiza barabara kwa usalama.
Habari, karibu, tafadhali ketini.
Oh, hamjambo.
Habari zenu?
Jina langu ni Miran kutoka Settlement Services.
Sawa sawa, asante. Tumekuwa tukiwatarajia. Tuna fomu za kujisajili na fomu za ridhaa kwa wagonjwa za kukamilisha. Tunataka mjaze moja kwa kila mwanafamilia na kuweka saini hapa kwenye ukurasa wa mwisho. Moja kwa kila mwanafamilia. Asante.
Sawa sawa, tafadhali chukueni kadi yenu ya IM. Chagua mkalimani kila ukienda kuonana na daktari.
Hello, habari ya asubuhi kila mmoja wenyu. Jina langu ni Lee. Naweza kumwona Annie? Asante. Jina langu ni Lee, mimi ni nesi hapa.
We brought you here today to do a nurse assessment first.
Tuliwaomba mje leo kufanya tathmini ya afya kwa ajili ya nesi.
So I will ask you a few questions.
Tutaulizeni maswali kidogo.
Sawa, naweza kuanza. Kwa hiyo Annie, unavuta sigara? Unakunywa pombe?
No, never. That's good.
Umeshawahi kwenda hospitali kwa sababu ya upasuaji ama ugonjwa? Katika familia yenyu, unafahamu historia yoyote mahususi ya familia kama vile kisukari ama ugonjwa wa moyo? Hakuna hata mmoja mwenye tatizo? Sawa.
Hi, I'm Dr. Adler Brambill. I work for World Wellness Group.
Hello, jina langu ni Dr. Adler Brownbill. Ninafanya kazi na kikundi cha World Wellness.
Napenda kuhakikishia leo kwamba kila mtakachonieleza kitabaki siri, kwamba siwezi kukieleza kwa wengine bila ridhaa yenu, labda tu kile ambacho ni hatari kwa maisha yenu ama hatari kwa maisha ya watu wengine. Tunawaona wakimbizi wa kila aina wenye historia tofauti tofauti. Kuna aina nyingi za huduma kwa ajili ya msaada wa matatizo ya akili, kutoka kliniki za matatizo ya akili kama vile wanasaikolojia na mabingwa wa matatizo ya akili. Mtaona pia kwamba makundi ya kijamii yanaweza kusaidia pia, kwa sababu wakati mwingine ni ubaguzi unaoleta shida. Nataka muelewe kwamba niko hapa kwa ajili ya msaada wenu. Nina maslahi yenu bora akilini mwangu. Je, una matatizo ya afya au umepata matibabu hapo awali? Ugonjwa wowote mbaya ama upasuaji? Je, mnatumia madawa yoyote kila mara? Huwa mnapata madhara yoyote kutoka madawa? Unavuta sigara?